Tukiachana na taarifa hiyo, Inspekta Jenerali wa Polisi Japhet Koome amewaagiza maafisa wote walio likizoni kurejea kazini ili kuimarisha usalama na kuboresha juhudi za kukabiliana na ajali za barabarani humu nchini, hasa msimu huu wa sherehe. Akigusia vifo vya watu 16 kupitia ajali za barabarani juma lililopita, Koome aliwatahadharisha watumizi wa barabara dhidi ya kukiuka sheria za trafiki.
Kutokana na ongezeko la ajali za barabarani ambazo zimesababisha vifo vya watu wengi wiki moja iliyopita, idara ya polisi imechukua hatua ili kurejesha nidhamu barabarani. Inspekta Jenerali wa polisi Japhet Koome ameahidi kuhakikisha maofisa wa polisi wanaonekana zaidi barabarani. Kwa mujibu wa Koome, watu 16 wamepoteza maisha yao katika kaunti za Machakos na Nakuru kutokana na ajali ambazo zingeweza kuepukika iwapo madereva wa magari na watumiaji wengine wa barabara wangelimakinikia sheria za trafiki.
We have had the two major fatal road traffic accidents in which we have lost about 16 people. This was in Machakos and Nakuru. This is since last week. It is quite regrettable that most of road traffic accidents and crashes in the country are due to preventable human factors.
Koome amesema kwamba ajali hizo zimeathiri uchumi wa taifa na kuwataka Wakenya kuwajibika kibinafsi barabarani.
Uko na gari yako ya kutumia yako binafsi na familia yako, umepeleka kwa matatu, tutashika wewe, you've been inconvenienced, tutapeleka kotini. There's no option.
Wakati huo huo, Koome ameahidi kumwadhibu afisa yeyote wa polisi anayedai rushwa kwenye vizuizi vya polisi barabarani.
We cannot bury our hands in the sand. Corruption, it is there. And this is what we are calling for everybody. This exchange of money with the officers will have to stop.
Joseph Wahungu, Darubini.